Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu kwenye Malezi na Asfar. Unajua, kwa bahati mbaya ndoa nyingi za watoto wetu zinavunjika haraka, tena zinavunjika kwa mambo ya kipuuzi tu, pengine kwa sababu vijana wanakuwa hawajawa tayari kuingia katika ndoa, wanaoingia tu, au pengine zile ndoa zinakosa kulelewa. Leo naomba mimi na wewe tujifunze hatua sita za ndoa ili na sisi tuwafundishe watoto wetu, na wakitokezewa na tatizo tujue katika hatua gani ya ndoa na jinsi gani ya kusaidia. Hatua ya mwanzo ni hatua fungate, ambapo kila mtu anakuwa na furaha na upendo na bado maisha hajaanza kuwa pa majaribu, basi na kwa kipindi cha raha kabisa. Na hatua ya pili sasa, kila mmoja anaanza kuzionyesha vile vitabia tabia zake alokuwa kazificha mwanzo, anaanza kuzionyesha. Hatua tatu ni hatua ya kukata tamaa. Hatua hii ni hatua ngumu sana na watu wengi wanafeli kwenye hatua hii ya tatu, kwa sababu hapa tasi washajuana tabia, kwa kila mmoja anamuona mwenzake anamdharau, anaona yale mapenzi yameshuka, yale maelewano yaliokuwa wakati wa fungate yanaanza kupotea. Kwa hiyo ndoa ikifika katika hatua hii ya tatu, wazee walezi ndio wanatakiwa sasa kusimama imara kuisaidia hii ndoa ili isivunjike, kwa sababu ndoa ikiweza kustahamili hatua ya tatu, basi inaingia katika hatua ya nne. Hatua nne ni marekebisho. Watu wanaanza, ala, kumbe huyu nikimfanyia hichi anakasirika, basi unaacha kukifanya. Huyu kumbe anapenda hivi, huyu hapendi vile. Kipindi hichi hawanaacha tena kugombana, wanani anajionyesha yeye ndo mbabe. Hapana, kipindi hichi wanaanza kugombana, lakini huku wanatafuta suluhisho la kuelewana. Kila mmoja anaanza kujifunza kumheshimu mwenziwe, kuiheshimu mipaka ya mwenziwe na kulindiana heshima. Wakivuka hatua hii na kuja hatua ya tano ambayo inakuwa ni urafiki. Hapa sasa mke na mume wanapokuwa sasa kama timu, kila kitu lao moja. Ukimwambia kitu huyu, basi ujue atamwambia huyu, na ukimwambia huyu atamwambia huyu. Na hapa ndo watu wanaanza kuheshimiana zaidi. Na hatua ya mwisho ambayo ni hatua sita ni upendo wa hali ya juu, sababu hapa tena inakuwa ule mazoea, upendo ushaota mizizi. Hapa tena hakuna vurugu tena, mahusiano inakuwa na amani tayari, kila mmoja kishajua mazuri ya mwenziwe na mabaya ya mwenziwe, na kaamua bado kubaki, basi mnabaki kwa amani. Kwa hiyo haya mambo ambayo sasa hivi kila kitu mwache, kila kitu toa talaka, jamani, sisi watu wazima tuyasimamie ili ndoa zibaki salama. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi watu wazima kuwa na subra, kuwasemesha watoto na kuwasaidia katika kuzijenga ndoa zao, kwa sababu ndoa zinazovunjika zinazalisha watoto ambao wanapata tabu katika ukuaji wao. Mimi nikutakie tu kila la heri katika malezi, na usisahau kunitembelea katika YouTube channel yangu Malezi na Asfar. Asalamu alaikum.